Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na situation ambayo imetokea pande za kule Mwanza katika show ya ALIKIBA. Katika show ile bwana kuna matukio mengi sana yametokea, na nadhani kuna matukio kutokana na kwamba matukio yalikuwa mengi sana ambayo yamehappen, nadhani kuna baadhi ya matukio bila shaka yalikupita. Lakini sisi bwana tuko hapa Drama TZ kwa ajili ya kukuletea au kukuhakikishia kwamba kila tukio halikupiti na unajua mpaka detail ambazo zilikuwa low key zote unazifahamu. So kwanza kabisa tunataka tuzungumzie issue ambayo imetokea pale stejini ambapo mashabiki wengi sana walikuwa wanategemea kwamba Harmonize Konde Boy naye pia atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watapanda on stage, kwa sababu ALIKIBA aliweka tweet katika ukurasa wake wa Twitter, aliposti kwamba kuna surprise kubwa sana, na hiyo ilifuatia kwa Harmonize yeye kuposti picha akiwa yuko na ALIKIBA katika ndege. Watu wakadhania kwamba safari ya ALIKIBA kwenda Mwanza kuperform Harmonize naye pia alikuwepo, lakini kumbe mambo yalikuwa tofauti. Mwijaku alikuja kusema kwamba ile picha kumbe ilipigwa kabla ya ALIKIBA kwenda Mwanza. Ilikuwa ni kitambo kidogo, kipindi ambapo walikuwa wanatoka Kenya, kwa sababu wote Harmonize na ALIKIBA walikuwa Kenya katika performance ya kule Naivasha, tamasha la Afrovasha. Kwa hiyo basi wakati wanarudi Tanzania ndio walipiga picha ile wakiwa kwenye ndege. Kwa hiyo waliporudi Tanzania kila mtu akawa na mishe zake. ALIKIBA naye pia akaendelea na tour yake, akaamua kwenda Mwanza kwa ajili ya kuanza tour yake hiyo ya The Only One King Tour, ambapo Harmonize naye pia aliendelea na business nyingine. Lakini siku ambayo ALIKIBA anaenda kuperform kule Mwanza, Harmonize akaamua ampromote au amuonyeshe support ALIKIBA kwa kuwasihi mashabiki zake kwamba watokee katika show ya ALIKIBA kule Mwanza. So baada ya hayo yote ni kwamba kitu ambacho watu wa mashabiki ndo kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba walikuwa wamemix habari wakadhania kwamba moja kwa moja Harmonize naye pia atakuwepo on stage, lakini mambo hayakuwa hivyo kabisa. Sasa kitu ambacho kimetokea ambapo ni cha kusurprise pia watu ni kwamba bwana Rich Mavoko, moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, and then baadaye akaamua kujiunga na lebo ya Wasafi, ambapo kipindi Rich Mavoko bwana yuko pale Wasafi, kuna vitu nadhani vilitokea akaona kama vile havielewi elewi, akataka kujitoa. Yeye actually Rich Mavoko bwana alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kujitoa pale Wasafi kabla ya Harmonize Konde Boy. So Rich Mavoko bwana alivyojitoa pale Wasafi moja kwa moja tukamwona akashuka kidogo kimziki, lakini hivi karibuni bwana tumeona katika show ya ALIKIBA na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa announced kwamba wataperform. So kutokana na hilo basi moja kwa moja bwana Rich Mavoko na yeye pia siku ya jana, kama sikosei nadhani jana au juzi, alipanda on stage katika stage ile ya pale Mwanza akaperform pamoja na ALIKIBA. So hicho kitu, lakini kabla ya Rich Mavoko kupanda mchana wa siku hiyo au jioni ya siku hiyo, ni kwamba tuliona picha ambayo ilikuwa inamuonyesha msanii ambaye yuko katika lebo hiyo ya Kings Music Record, namzungumzia Tommy Flavour, amepiga picha na Rich Mavoko. Pia vile vile tuliona picha ya Rich Mavoko pamoja na Abdu Kiba, mdogo wake ALIKIBA, ambaye naye pia yuko katika lebo ya Kings Music Record ambayo CEO ni ALIKIBA mwenyewe. Sasa tulivyoona zile picha ni kwamba moja kwa moja bwana kuna ile katika ile picha ya Tommy Flavour iliibua hisia kubwa sana kwa mashabiki, wakajua kabisa kwamba moja kwa moja Rich Mavoko bwana atakuwa naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanaingia pale Kings Music Record, na maana alimkaribisha walipopiga picha bwana akasema kwamba King Messi, kwa sababu Rich Mavoko huwaga anajitaga Messi katika muziki huu wa Bongo Flava. Kwa hiyo Tommy Flavour aliweka caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba King Messi welcome to Konde, welcome to Kings Music Record, yani akiwa kama vile anamkaribisha Kings Music Record, ambapo hicho kitu inasemekana kwamba kuna possibility kubwa kwamba Rich Mavoko bwana na yeye pia akawa signed chini ya lebo hiyo ya Kings Music Record baada ya kutoka kule Wasafi. Na of course hii itakuwa ni idea nzuri kama nilivyoelezea katika video iliyopita kwamba Rich Mavoko akiingia pale Kings Music bwana itakuwa ni safi, kwa sababu pale kuna sheria moja tu kwamba kutoa nyimbo ni mtihani kidogo. Wasanii wa pale Kings Music Record bwana watoagi nyimbo mara kwa mara, tofauti na timu nyingine au lebo nyingine, kwa sababu moja kati ya sababu ambazo ziliwafanya wakina Killy pamoja na Chidi kutoka pale Kings Music na kwenda Kondegang ni kwamba pale Kings Music bwana walikuwa hawatoi nyimbo kama vile wao wanavyotaka. Kwa hiyo sometimes unakuta wasanii wengine wanakuja lakini wanawakimbiza. Ukiangalia Mabantu wamekuja wamewakimbiza wasanii wengi tu pale Kings Music. Ukija ukiangalia wasanii kama vile wakina Mario wamekuja na wanawakimbiza wasanii kibao pale Kings Music. Kwa hiyo bwana Chidi pamoja na Killy wakaamua wahame pale waende kule, wakaamua wahame pale Kings Music waende Kondegang.
Lakini Rich Mavoko akiingia pale pia inakuwa ni vizuri kwa sababu anaweza kufanya chochote. Rich Mavoko ni msanii mzuri, lakini pia vile vile hata kama akitaka kujitoa hakuna habari za kulipishana, kupelekana BASATA wala nini, kama vile alivyofanyiwa kule WCB. So hiyo ni idea nzuri, lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba kipindi Rich Mavoko amepanda pale stejini akiwa na perform, tunajua kwamba Rich Mavoko bwana, wakati anatoka WCB alikuwa na ngoma kibao amesha record pale WCB, na moja kati ya ngoma ambazo amesha record ni ile kuna ngoma nyingi sana. Sasa moja kati ya ngoma ambazo amerekodi pale WCB bwana ilikuwa inapigwa pale stejini na Rich Mavoko alikuwa akiperform, na wakati anaperform bwana ALIKIBA naye pia alipanda kwa ajili ya kumpa support. Kwa hiyo akawa anacheza wimbo ule ambao ni wa Rich Mavoko ambao aliimba pale WCB, na pia mule ndani bwana ule wimbo Rich Mavoko alikuwa yupo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ALIKIBA bwana amecheza wimbo wa Diamond Platnumz, unaweza kusema hivyo, ambao ulikuwa pale, na hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Hebu sikiliza kidogo. Yeah, so ALIKIBA bwana alikuwa anacheza wimbo huo na ni kitu ambacho kiukweli naona kama vile kiliwafurahisha watu wengi wengi sana. Watu walikuwa wamefurahi kuona kwamba watu wengi sana wameona kwamba ni kitu kizuri kwa mtu mzima bwana ALIKIBA kucheza ngoma ambazo Diamond ameimba ambayo kama hivyo. Na hii sio mara ya kwanza kumuona ALIKIBA akiwa anacheza ngoma hizi. Tumesha kumuona ALIKIBA akiwa anacheza nyimbo za wasanii wengi tu, Mbosso, Harmonize, wimbo Birthday, amecheza nyimbo za Diamond Platnumz, ile African Beauty, amecheza nyimbo nyingi sana ALIKIBA za wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza, lakini stejini public, kwa sababu siku ambayo alikuwa anacheza hizo nyimbo ambazo nimekuambia, hizo nyimbo za kina Mbosso, Zuchu, Harmonize pamoja na Diamond, ALIKIBA alikuwa anacheza kipindi anapika nyumbani kwake, alikuwa jikoni, then akawa anacheza nyimbo moja baada ya nyingine. Lakini this time around bwana ni kwamba amecheza mbele za watu pale Mwanza stejini. Kwa hiyo ni moja kati ya experience ambayo watu wengi sana wamefurahi kuona hivyo. Sasa nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo tumeziona. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa It's Penny amesema bwana maskini, hii nyimbo aliyoimba kipindi yuko Wasafi ndio imebaki silaha yake, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana Ali bwana ana roho nzuri. Kuna mtu anaitwa Hanston Wasafi underscore amesema bwana DJ alitamani akaminye kale ka sauti ka Wasafi Record, bahati nzuri kakamponyoka. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Ali anafurahisha kwa kweli, huyu anaitwa Ram Pinky. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boy is out.